Hichi ndio kikosi cha Young Africans ambapo wanaendelea kufanya mazoezi kuelekea katika michuano yao ya kimataifa ya klabu bingwa CAF Champions League, ambapo mechi ya kwanza kukutana nayo ni Al Hilal Al Domale siku ya Jumanne ya tarehe 26 hapa hapa katika dimba ya Benjamin Mkapa, na ndio dimba hili hili ambapo kwa sasa wamekuja kufanya mazoezi ili mradi kuhakikisha kwamba wanakuwa sawia sawia na hali ya hewa ama mazingira ya dimba hili la Benjamin Mkapa.
Haya, wachezaji hao wa Young Africans wakifanya mazoezi kujilainisha lainisha kwa ajili ya mchezo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Kama unavyoweza kushuhudia kuna wachezaji mbalimbali, Pacome yuko na Aziz Ki, Ibrahim Bacca yuko na Musonda, bila kusahau
Pacome Zouzoua yupo na Aziz Ki, wawili wawili, Mkube Ibrahim Bacca yupo na Kennedy Musonda, sabu ya pale Yao Kouassi Attohoula yupo na Jean Othos Baleke,
John Otofan Beleke yupo pamoja na Yao Yao Kouassi, bila kusahau Boka, I mean, bila kusahau Abuya yuko pamoja na Dube.
naye Pacome Yanga huyo Prince Duke Abuya, Mkube Farid Mudathir Yahya na Farid Musa, Musa
Bila kusahau Farid Musa yuko na Mudathir Yahya, Sure Boy yuko na Mwamnyeto, bila kusahau Mkane yuko na Maxi Mpia Nzengeli, huku Dickson Job akiwa na Kibwana Samat, Kibwana Shomari, huku Shekhan naye akiwa na akiweza kuwa na
Kapteni Mwamnyeto, Sure Boy Prince ambaye Mungu kwa maana ya Sure Boy Prince Maxi Pia Nzengeli, bila kusahau pale na kijana huyu Mkane Lakini pia Dickson Job namuona yuko na ndugu yake ama mwanaye, ndugu ambaye wanacheza wote pale mbele kazini kwake kuna kazi Kibwana Shomari, lakini pale golikipa bado na Shehani Boka Kude miguu kuelekea kwa Chama mwamba kabisa hawa
afu huku pia Mkude akimalizia kwa pamoja na Chama. Kwa hiki ndo kikosi ambacho kipo hapa, na kama unavyoweza kushuhudia yote kwa yote ni mazoezi kuelekea katika michuano yao hiyo ya kimataifa siku hiyo ya tarehe 26 ambayo inakuwa siku ya Jumanne hii siku ambayo nakwambia ni siku ya Dube Day.
kama unavyoiona Young Africans kama mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo wa kumi ambao Young Africans dhidi ya kama vile wenyeji katika mchezo huu ambao alikuwa anaelekeza hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Wameweza kumkabidhi mwana mfalme hii siku ili kuhakikisha kwamba wanamfungulia yale yote ambayo amefunga. Wenyewe nakwambia tunafungua kizizi ama vizuizi vyote ambavyo ameweza kufungiwa Prince Mpumelelo Dube.
Kama unavyoona wachezaji wako vizuri, wameanza mazoezi hayo wakianza kwa viungo wakizingatia engo kwa ajili ya wachezaji hawa.
Maana kama tunaweza kufahamu tangu amia Young Africans hajawahi kuonyesha maajabu mengi ama maajabu ambayo wananchi au wapenda soka wakitamani kuyashuhudia, lakini kwa mara hii wanaenda kumfungulia kama wanavyoweza kukwambia, wanaenda kufungua kila kizuizi ambacho kimeweza kufungwa kwa Prince Mpumelelo Dube, na ndio maana ameamua kumpa siku yake.
Leo man to man, hakuna kudevela ili mradi Al Hilal wapate mambo ambavyo wanafanya mazoezi yao haya kwa ajili ya kukabiliana na Hilal Omdurman. Vijana Sudan.
Na tukumbuke kwamba hii desturi ya kupeana majina ya mechi hawajaanza leo wala jana, ni kawaida yao kuwa nayo, kwa sababu imeshaweza kupita Baka Day, imeweza kupita Muda Day, pia imeweza kupita Pacome Day, imeweza kupita Aziz Ki Day na zinginezo nyingi zimeweza kupita, lakini mara hii ni kuelekea majina ambayo ameweza kupatia ni Dube Day ama mwana wa mfalme Day.
Sasa Thomas Sasa akiwa na Dennis Nkane. Pale kama unavyomuona Dickson Job akiwa na Bwana Shomari pale kidogo unaweza kuona namna ambavyo Kiba Balke akiwa na Shekana Kini Jonas, Gerard Mkude akiwa na Clatous Chota Chama.
Kwa hapa ni kama unavyoshuhudia mazoezi ni mbalimbali ambapo kocha akiweza kuelekeza ili mradi anahakikisha kwamba wanaweza kutimiza mazoezi ama kusikiliza yale ambayo kocha anaweza kuelekeza. Kwa mbali tunaweza kumuona Ramovic, kocha wao mpya ambao ameingia katika kikosi chao cha Young Africans msimu huu, ambapo hii mechi ya tarehe 26 inakuwa mechi yake ya kwanza kuweza kuifungulia ama kuizindua, ili mradi kuhakikisha kwamba tunaanza kushuhudia ubora wake. Je, aliotoka nako huko alipotokea TS Galaxy ni sawa sana atarudi na Young Africans ama itakuwa ni ubora zaidi ya huko ambapo ameweza kutokea katika TS Galaxy. Tutaweza kushuhudia na kiwa ndio kwamba ndio maana tunasisitiza kwamba tuweze kufuatilia kabisa huu mtanange ili tuhakikishe kwamba tunaweza kushuhudia vyema, maana kama tunavyoweza kufahamu miongoni mwa timu bora Afrika ama huku Tanzania, basi Young Africans huwezi weza kuacha kuitaja, ndio maana imekuwa ni miongoni mwa timu bingwa ama bingwa mtetezi wa ligi kuu hapa katika ligi kuu ya NBC Premier League. Mazoezi mengine ndio haya unaweza kushuhudia hapa, anazidi kuendelea. Hai ni mtu 2 by 2, wanakwambia ni mtu 2 kwa 2 ambao wanaweza kufanya huku wakitazamana na kuweza kupeana challenge mbalimbali ya michezo yao. Hapa sasa hivi mchezo ambao unafuata huu ni ku jump jump, kurukaruka, mradi kuhakikisha kwamba fitness ya mwili mzima uko sawa, kuanzia miguu, viungo na kila kiungo cha mwili, nikimaanisha miguu, kiuno, mgongo na mengineyo. Lakini hii sasa hivi hapa ni kwa ajili ya miguu unavyoweza kushuhudia hapa, na mazoezi kwa tofauti tofauti kama unavyoweza kushuhudia kocha akiweza kuwapa maelekezo mbalimbali ya mazoezi yao. Unaona kama unavyoweza kushuhudia pale ilivyokuwa mizoezi miwili miwili ya watu tofauti tofauti kama unavyoweza kushuhudia.
Dube mwenye siku yake, Dube Day yupo na Duke Abuya, Mudathir Yahya Baka, Farid Mussa amerejea kwenye kikosi hicho, lakini pia Sure Boy yupo na Kapteni Bikani Namba Mwamnyeto,
Bado tunaweza kuendelea. Nikukumbushe tu kama ndio kwanza unasikiliza ama umeweza kuweza clip hii kwa muda huu, basi nikwambia hapa ni mtu 2 by 2 ambapo Pacome Zouzoua yuko na Stephane Aziz Ki, huku Msonda akiwa pamoja na Ibrahim Abdallah Bacca, Jean Beleke akiwa na Yao Kouassi, huku Abuya akiwa pamoja na Dube, Mudathir Yahya Abbas akiwa na Faridi Musa Malik, ambapo kwa muda mrefu tutaweza kumshuhudia kutokana na majeraha ambayo aliweza kupata, lakini mara hii tutaweza kumshuhudia katika mazoezi.
naye Dennis Nkane yupo na mtu wa kanisani, mtu wa Mungu, mbabe wa Kongo Maxi Mpia Nzengeli, lakini namuona Mkude yupo na mshikaji wake Clatous Chama Mwamba Lusaka walikuwa wote Simba Sports Club. Hapa Young Africans. Namuona Dickson Kibabage yupo na Shehani. Wachezaji wa Young Africans wanajiimarisha kwa ajili ya mchezo wa klabu Barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tuko hapa sisi timu ya Dar es Salaam TV kukuletea kile ambacho kinastahili na katika dimba la Benjamin Mkapa muda huu wakiwa wanafanya mazoezi kama unavyowaona vibe ni nzuri kabisa, timu iko vizuri chini ya kocha mpya mara baada ya kupokea mikoba ya Benjamin kocha C Ramovic ndiye ambaye amechukua mikoba hiyo na yuko hapa akisimamia programu hii ya mazoezi ya kuisaka au kuhakikisha alama tatu zinabaki hapa Benjamin Mkapa nyumbani, kipigo kumsambazia gozi Al Hilal Omdurman.
Kikubwa ni kwamba tushuhudie, je, kwenye hii michuano ama siku ya Jumanne tutaweza kumshuhudia katika mtanange huu wa Young African dhidi ya Al Hilal Al Dumari ama nitakuwaje? Maana ndio tumeweza kumuona kwenye kikosini. Bila kusahau pia hata Yao Kouassi alikuwa akikosekana kwenye michezo takriban mitatu hakuweza kuonekana uwanjani, lakini mara hii tunaweza kumuona hata uwanjani pia akiwepo hapa. Je, swali ni kwamba tutamuona tena akirejea katika kikosi ama ni vipi kinachoendelea? Lakini sasa hivi fitness inayofuatia hapa ni michezo wa kupishana mipira.
Muda huu ndo wanafanya mazoezi kwa ajili ya kujiweka sawa na mchezo huu wa kimataifa. Young Africans akipata ushindi basi atakuwa anajihakikishia kujiweka vizuri katika kundi lake ambalo anacheza.
Umeweza kuona wawili wawili wakipitishana mipira hapa wakicheza ili kuhakikisha kwamba fitness ya mazoezi inaenda vyema siku hii ya leo katika kuelekea katika michuano yao hiyo ya Klabu Bingwa Afrika, CAF Champions League 2025 2024 2025, kumradhi.
Itafahamika kwamba Young Africans kundi lake yupo yeye Young Africans, lakini pia Al Hilal, TP Englebert Mazembe kutoka pale Congo. Nani ambaye anachomoka katika kundi hilo? Basi rasmi Young Africans ndivyo ambavyo anafanya mazoezi muda huu katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi nishike hapo muda wote Benjamin Kwenye kamera anasema mpaka muda huu ukizingatia kila kitu kinakuwa sawa.
Mazoezi yanaendelea kuendelea chini ya coach wa fitness ama kocha wa mazoezi.
Benjamin Mkapa hakuna cha uongo, hakuna cha nini. Watu wakipata matokeo tusiseme uongo, wanaume wanafanya mazoezi muda huu.
Hapa anasisitiza kwamba je, mnapoendelea kurusha miguu mipira, basi mhakikishe kwamba miguu inakuwa fitness zaidi na inaendelea kuweza kufanyika kwa namna moja ama nyingine.
Unaona idea nzuri sana, idea imeniokoa. Unaona idea mtu mnachanganya changanyana
Hii ndio fitness ambapo wanaendelea nayo ili mradi kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa bin sawia.